Hali ya usalama mkoani Mtwara kutengamaa.
Kwa moyo unyenyekevu, naomba nichukue nafasi hii kwa kupitia RD wakilishi iliyoko hapa kuwaomba radhi wananchi wote wa Mtwara na kwingineko ambao nimewakwaza au kuwaudhi kwa maneno ambayo nimetumia katika kuijibu barua niliyopokea kutoka Muungano wa Vyama vya Kisiasa.
Hali ya usalama katika eneo la Masasi na Mtwara imetengemaa na ulinzi wa kutosha umeimarishwa na vyombo vya dola. Naweza nikakuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu bila mashaka yoyote kwamba aina yoyote ya sokomoko inayoweza kutokea sasa itazimwa kwa kasi ya ajabu.
Mkutano huo uliohudhuriwa na Waziri wa Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka, Waziri wa Elimu Dr. Shukuru Kawambwa, Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Joyce Mafunjo ulilenga kutoa ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mradi wa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam ambao ulisababisha vurugu kubwa mkoani Mtwara na uharibifu na kupoteza maisha ya watu hivi karibuni. Filipo Lulale, Star TV, Mtwara.
Naam, ni taarifa ya mwandishi wetu Philip Lulale kutoka Mtwara akiangazia tamko la serikali kutaka kujenga kiwanda cha gesi huko mkoani Mtwara. Tujikite katika sekta ya afya ambapo hospitali ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita haina wodi maalum ya wagonjwa waliofanyiwa upasuaji hususan wanawake wanaojifungua